Sasa kubwa lingine limeibuka baada ya jeshi la polisi kutaarifu umma kwamba kile kichwa cha James Temba kimepatikana. Maana yake kimepatikana huko maeneo ya Kitunda, Kitunda kwa mtu mmoja huko. Sasa jeshi la polisi limezungumza kwamba mwanzoni lilitujuza watu wanne wamekamatwa. Sasa kulingana na kugundulika kupatikana kwa kichwa, mtu mwingine ameongezeka. Anaitwa Saidi Ali. Huyu ni mwenye umri wa miaka 31, maarufu Side, huyu ambaye sasa ni mganga wa kienyeji.
Side, Side.
Sasa baada ya jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam kuzungumza hivyo, vyombo vya habari vimezungumza na familia kuhusiana na kichwa cha James Temba kimepatikana. Kuna mazishi mengine yanafanyika, kaburi lingine au vitu kama hivyo. Mtazamaji anaweza akawa anajiuliza
Kabisa. Hata mwenyewe nilikuwa najiuliza kwamba sasa tumeshazika mwili, kaburi liko pale, kichwa chake tunakifanya nini?
inakuwaje mwili, kichwa tunakifanyaje? Mzee wake James Temba amezungumza kwamba wakati wanamzika mwili wake, kiwiliwili chake, waliweka sehemu fulani hivi ya kichwa wakitarajia kwamba one day kitapatikana.
Kwa hiyo
Maana yake na kweli kimepatikana. Kwa mazishi yataenda kufanyika tena pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kichwa kinazikwa pia kwenye ile sehemu ambayo imebakia.
Haya yani ni maumivu makubwa sana.
Haya ni maumivu makubwa sana na kila siku tunazungumza huyu kama ni mganga wa kienyeji, mambo kama yamefanyika katika namna ya kishirikina, katika namna ya kutoboa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ndugu yangu, tupo kwenye ulimwengu mwingine tofauti sana.
Lakini na yeye pia mganga atuambie kwamba hicho kichwa alikitoa wapi?
Sasa hizo ni taratibu za jeshi la polisi kwa sababu uchunguzi pia unaendelea. Na hata mzee wake James Temba ambaye ni Rogers Temba amesema kwamba wanasubiri uchunguzi wa polisi umalizike basi ndio waweze kukabidhiwa kile kichwa kwa ajili ya mazishi mengine.
Haya ni maumivu makubwa sana kwa sababu tulivyokuwa tunaona kwamba wakati alivyokuwa anazikwa mama yake jinsi alivyokuwa analia, wale wasindikizaji nao pia ilikopo ni kitu cha kusikitisha sana kwa sababu mnazika mwili, mnarudi tena mnazika tena kichwa.
Ni maumivu makubwa. Sasa hivi ni maumivu mengine tena. Kwa hiyo
Yaani haya ni maumivu makubwa sana kwa kweli ambayo
ni maumivu. Utu utawale ndugu zetu, utu utawale kwa sababu sisi wote tunaishi.